Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana tena asubuhi na mapema leo hii Jumatano tarehe ni 14 mwezi huu hapa wa 8 mwaka wa 2024. Karibu sana mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo hii Jumatano njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji. Mimi nisikupotezee wakati, moja kwa moja twende kwenye mada na tuanze kusoma vichwa hivi hapa vya magazeti yetu ya Tanzania leo hii. Mpenzi mtazamaji, tunaanza na Raia Mwema. Raia Mwema wanatuambia kwamba Waziri Mnyeti Kitwanga wanyukana, na anakuambia mmoja akimbia kotini, mwingine abwaga kesi ya madaraka. Wanasema wengine hapa 4R za Rais Samia za tikiswa, polisi wadhibiti kila kona, viongozi wa Chadema warudishwa jijini Dar es Salaam, Pinda afunguka mrithi wa Kinana, ACT ya apa kutinga Ikulu. Umeona gazeti lako hili hapa la Raia Mwema, ukurasa wa mbele kabisa hapa wanakuambia hivyo. Hili Raia Mwema kwa nyuma ukiligeuza wanasema Simba Yanga za moto, Azam nayo ya paa Stars yafunikwa, wadau waonya AFCON 2027. Anakuambia haiko mbali, tusikurupuke mwishoni. Kizimkazi Festival 2024 usipime. Hili hapa Raia Mwema anakuambia hivyo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike Nipashe. Nipashe wao wanatupasha kwamba vigogo Chadema wanasema tumepigwa na polisi. Wanakuambia kuanika yaliyojiri Sero Mbeya, polisi watamba hawatishwi na nyadhifa. Ukurasa wa pili pia habari hiyo unaikuta hapa, wanasema fisi wavamia bodaboda, anakuambia wameua watu wawili. Mtoto askofu adai kanisa fidia bilioni 3.7. Rekodi nyota mpya Simba, ukurasa wa 24 pia unaikuta habari hiyo katika gazeti lako hili hapa la Nipashe. Hili hapa Nipashe ukiligeuza kurasa zake za nyuma, anasema mambo ya wageukia Magoma pamoja na mwenzake wakamatwa na polisi kwa tuhuma za kuhushi saini. Rekodi ya nyota mpya Simba. Hili hapa gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma anasema hivyo. Twende moja kwa moja tukashike gazeti jingine la Uelekeo. Uelekeo anatuambia kwamba Samia aipaisha hospitali ya rufaa katika mkoa wa Temeke, huduma za usafirishaji damu wagonjwa wa figo zimezinduliwa. Anasema pa Dr. Mpango, East Africa Community itumie vema idadi kubwa ya vijana. Mwanafunzi anusa kifo simu ikilipuka chumbani mwake katika jiji la Dar es Salaam pale. Hili hapo Uelekeo ukurasa wake wa nyuma anasema Simba ya mnasa Leonel Ateba, kwamba kuwa ni kinara wa mashambulizi Msimbazi, Yanga Azam FC, macho klabu bingwa Afrika. Tuachane na Uelekeo moja kwa moja tuwashike gazeti jingine, na tunakutana hapa na gazeti gani? Hili hapa ni gazeti la Majira. Majira wanasema 4R za Rais Samia zatumika katika sakata la polisi Chadema. Balozi Nchimbi aonesha ukomavu kisiasa sakata la polisi pamoja na Chadema. Dr. Mpango aipa neno Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mgodi wa GGM waanza kutumia umeme wa gridi badala ya mafuta. Wanasema madiwani Tabora walaani vikali mwalimu kumlawiti mwanafunzi. Jafo anasema wizara ya viwanda inayo fursa kubwa kutengeneza ajira kwa Watanzania. Rais Samia alivyowezesha wananchi Ikungi DC kunufaika na kilimo pamoja na mifugo. Majira hili hapa kwa nyuma anasema Vitali O yaitisha Yanga Sport Club. Gamondi anasema tukutane Azam Complex siku ya Jumamosi. Tanzania Uswizi kushirikiana utamaduni, sanaa pamoja na michezo. Twende moja kwa moja tukatafuta gazeti jingine, tunakutana na Habari Leo. Wenyewe wanatuambia kwamba Dr. Mwinyi ametaka siasa za kistaarabu, aagiza CCM anakwambia ijibu wapinzani kwa kuonesha mafanikio. Polisi ya waachia kina Mbowe imeonya wanaoharibu amani. Gridi kuokoa bilioni 13 za mafuta ya GGM. Wanakwambia wanachama wa NHS kuendelea kutibiwa Aga Khan. Mpango wa East Africa Community iwekeze elimu, afya pamoja na watoto. Ukurasa wa nyuma Habari Leo anasema Yanga Azam wapewa somo kimataifa, kifo cha Mandojo, mlinzi wa kanisa Katoliki ashikiliwa. Aha.
Sawa, hili hapa ni Habari Leo wanatuambia hivyo. Tukashike Taifa Tanzania, wao wanasema kwamba idadi ya watu East Africa Community ni mtaji, utumieni vyema. Huyo ni Dr. Mpango. Polisi wametoa kauli kuachilia Lissu, Mbowe pamoja na wengine. Ukurasa nyuma wanakuambia Vital Oe yaidi kuondoa Yanga michuano ya CAF. Juma Magoma, Mwaipopo wakamatwa na polisi. Sawa, twende tukakafute gazeti jingine. Hili hapa ni Mwanahabari, wanatuambia kituo cha umeme GGML kitaongeza mapato kwa serikali. Huyu Dr. Biteko azindua kituo cha kupoza umeme cha mgodi wa Geita. Amesema TANESCO pia litaongeza mapato ya shilingi bilioni 2 hadi 3 kwa mwezi. Falsafa ya 4R ya Rais Samia ya wabeba Mbowe pamoja na wenzake, waachiliwa huru wote waliokamatwa juzi, polisi watoa neno amani ya taifa. Mchengerwa ametaka juu, anakuambia juhudi katika utekelezwaji wa miradi pale Kigoma. Makamu wa Rais afunguka mkutano wa elimu wa East Africa Community na mkutano mkuu wa mwaka wa usalama umebanwa kufanyiwa wa mabawa wa mbwawa kufanyika katika jiji la Mwanza Oktoba. Ukurasa nyuma hapa anatuambia hatima ya Lawi ni kesho kutwa. Hili ni gazeti la Wamachinga, wanasema kwamba kina Mbowe waachiliwa huru, pia wapo Lissu, Mnyika pamoja na Pambalu warudishwa Dar chini ya ulinzi mkali. Wafuasi waliokamatwa na kuachiliwa zaidi ya 500 ambao wametoka mikoa mbalimbali. 4R za Rais Samia anakuambia zafanya kazi pasavyo. Serikali yaipongeza NMB katika mpango wa kuajiri vijana. Jafo anasema kwamba FCC imechochea ongezeko la viwanda nchini. Mchengerwa amekerwa na miradi ya kusuasua Kigoma pale. Ukurasa nyuma, hatimaye ya Lawi kesho kutwa. Simba ya shusha striker wa Kameruni, wachezaji Yanga waoga mapesa, wadau waomba kamati ya Olimpiki ijitathmini. Sawa, moja kwa moja tukashika gazeti hili hapa la michezo pamoja na burudani. Ni gazeti la Msimbazi wenyewe wanasema kwamba Simba yaongeza striker jingine, ni baada ya Fadlu kuishukia safu yake, aamua kusuka mfumo mpya wa mabao, unyama unarudi kama kawaida. Hili ni Msimbazi na wananchi wenyewe wanasema kwamba shikamoo Yanga, hii ni next level. Mtu Boka ni mwamba sana. Gamondi afichua ishu ya chama. Basi magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia leo hii hapa Jumatano njema ya tarehe 14 mwezi huu hapa 8 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV, mimi nikutakia asubuhi njema.